Limenifurahisha.
Unajua kwa nini Zelensky ameenda Marekani?
Aha.
Zelensky ameenda Marekani baada ya kuona hali ni mbaya. Nimekumbuka mwaka 2015 katika historia, nimekumbuka historia ya Benjamin Netanyahu. Netanyahu huyu alikuwa waziri mkuu wa Israeli, na mpaka sasa hivi tena amerudi tena mara ya pili kwa waziri mkuu wa Israeli tena baada ya mambo kwenda mrama.
Israel.
Sawa?
Ah, ah.
Netanyahu baada ya kuona hali imekuwa ngumu, Palestina wa Hamas wana nguvu kubwa, ameangalia huku wapi huku Iran naye ana nguvu kubwa, ameangalia kila kona mambo ni magumu, anaongea na Obama, Obama hamuelewi kwa sababu Obama wanasema nani alisema nani huyu inaitwa nani huyu Minister Louis Farrakhan alisema kwamba a black man in the White House, a black man in the White House, kwamba kwa mara ya kwanza katika historia eti mtu mweusi yeye ndio nani yupo katika ikulu ya Marekani.
Mhm. Mm.
Unategemea nini? Kama mtu mweusi eti yeye ndio yupo ndani ya ikulu ya Marekani na eti black president, wanamuita a black president.
Mm.
Wazungu wanamuita a black president. Haimaanishi kwamba Barack Obama alikuwa ni mtu ambaye anaweza akasaidia. Niona eti Kenya wanasherehekea, walikuwa wanasherehekea eti siku tatu za kusherehekea, hakuna kwenda kazini, eti Barack Obama. Haya, Kenya iko wapi?
Na hata alikuwa ashoboki nayo hata.
Nauliza Mwakilembe, Kenya iko wapi? Wakenya walisherehekea na waliahirisha, walifunga makazi, maduka, eti wanasherehekea eti Barack Obama kachaguliwa kabisa, wanasherehekea. Kenya iko wapi? Ni mwanzo finyu. Mimi Mwakilembe, hata kipindi kile nilikuwa nashangaa.
Ah.
Kipindi kile nilikuwa nashangaa Wakenya vipi? Wamekumbwa na nini? Wana shida gani? Eti wanasherehekea Rais Barack Obama. Kwa hiyo mwisho wa siku Kenya iko wapi? Mwakilembe anasema Kenya iko wapi leo hii?
Na fesi safari yake ya nini ya kuja Afrika hakwenda hata hapo Kenya, alienda Ghana,
Alienda Ghana. Akaenda Ghana, si alienda Misri, baadaye akaenda si wapi?
akaja Tanzania,
Akaondoka.
akaondoka, alafu baadaye huko ndo ameenda huko Kenya, wakati wao walimsherehekea pale.
Sasa najiuliza Mwakilembe, haya Kenya ya leo hii iko wapi?
Aha.
Kwa sababu kama walikuwa wanasherehekea, oh huyu bwana ndugu yetu, wanarukaruka. Haya, Kenya iko wapi Mwakilembe?
Haipo.
Haipo, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine ni wazi kwamba Zelensky yeye amekwenda, nikupa picha moja, huyu Netanyahu yeye alitoka alikuwa amuelewe Obama.
Eh. Mhm.
Anasema hili, Obama anasema hapana ni huku. Anasema hili, Obama anasema hapana ni huku. Ikabidi sasa Netanyahu aende nchini Marekani kwenda kuongea na bunge la Marekani. Ambao anasema ndio bunge kubwa, ndio bunge lenye nguvu, ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani.
Mhm.
Sio bunge lenye ushawishi mkubwa, ni bunge ambalo linapanga mikakati namna gani ya kuunyonya ulimwengu kwa watu wachache wao wenyewe.
Aha.
Mwakilembe tunakuwa waelewi.
Ndio.
Wakishanufaika na vidola dola hivi basi na nini, ni bora tufe maskini kama wazee wetu walivyofanya.
Aha. Ndio.
Ni bora tufe maskini kama wazee wetu walivyofanya kuliko kumwabudu shetani, kwa sababu Louis alisema kwamba America is a synagogue of Satan.
Mm.
Ndio makao makuu. Unaposikia shetani, sio tu kwamba eti kuna mtu shetani ni malaika, yaani mtu ambaye ana uwezo wa kusababisha majanga, shida kwa mataifa mengine, huyo ndio shetani.
Mm.
Sasa alienda kule kwenye bunge la Marekani, Netanyahu akaanza kulia, oh, najua nyie, mimi nimesema huu mkataba wenu mliosaini na Irani bado anaendelea kutengeneza mabomu ya kurutubisha makombora ya nyuklia. Kwa hiyo mkataba, akaongea na bunge la Marekani, baadaye hakuongea na rais wa Marekani, akaondoka.
Mm. Huyo ni Netanyahu.
Aliondoka. Netanyahu alienda Marekani akaongea na bunge akamaliza, hakuna cha kuonana na Barack Obama, si bibi yake Barack Obama, akasepa zake.
Mhm.
Yule ni Myahudi. Sasa huyu Myahudi wa leo ni Myahudi tofauti, huyu ni Myahudi wa michongo michongo.
Ndio. Eh.
Hivi leo hii unajua kazi kubwa ndio kuifanya. Kwani Mwakilembe, nikupe siri moja Mwakilembe. Hivi Mwakilembe, ina maana Israeli wao wameshindwa kupiga kuingia vita na Iran?
Hapana.
Mimi nauliza tu, ina maana Israeli leo wameshindwa kuingia vitani na Irani?
Hapana.
Sasa kwa nini yeye ameingia vitani?
Aha.
Kwa sababu ukiangalia Israeli ndio angetakiwa taifa la kwanza kuingia vitani na Irani.
Yeah.
Hivi Israeli akiingia vitani na Irani itakuwaje Mwakilembe?
Mhm.
Wataenda wapi?
Eh.
Wataishije? Lazima uwe na common sense ufikirie. Japo wasema kwamba common sense is no longer common in common people. Unasikia Mwakilembe?
Aha.
Wazungu wasema common sense is no longer common in common people.
Eh.
Sio, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba wewe jiulize, huyu bwana Netanyahu yuko pale mdomo na pua, mdomo na pua hawa hapa, ama mdomo na kidevu na Irani. Je, wameshindwa kuvamiana na kupigana? Wameshindwa, ila wameangalia mbele.
Yeah.
Wanadokoana hivyo hivyo, wanadokoana. Wakiingia vitani itakuwaje Mwakilembe?
Itakuwa mbaya.
Sasa wale ni viongozi wamekomaa. Ayatollah Khamenei na rais yule Hussein wamekomaa. Wanaangalia ndio wanapigana hapa na pale, mdogo mdogo, ni bora mdogo mdogo kuliko vita kamili.
Kweli.
Sawa, watamalizana wote. Sawa. Kwa hiyo sasa huyu bwana yeye ameenda kumpigia magoti Joe Biden. Baada ya kuona hali ni mbaya. Kwa sababu bunge la Marekani, Joe Biden alitangaza, anasema anaomba bunge limpe dola bilioni 37 Mwakilembe, dola bilioni 37 Mwakilembe. Wananchi wako huku, nusu wananchi wako hawana nyumba. Mwakilembe, ni hatari sana ndugu yangu, ni hatari Ndio mambo yale yale unalazimisha watu wote wawe viongozi.
sana.
Ndio mambo ya Isaac Newton. Bwana nyie Isaac Newton una akili kubwa sana, wewe ni mwanasayansi mkubwa, tunakuomba uje bungeni. Sayansi na siasa wapi na wapi?
Haviendani.
Sayansi na siasa wapi na wapi? Siasa uongo mwingi, uchawi mwingi, korogana, kupigana, matusi, kuwana, wapi na wapi? Haviendani. Sawa. Wakamchukua Isaac Newton, bana, wewe ni mtu mkubwa sana bwana, kwa heshima tu kitu chako hiki hapa. Mwakilembe kwa muda wote ambaye Isaac Newton alikuwa bungeni hakuongea neno lolote, hakuchangia ujinga wowote, isipokuwa sema jamani, naombeni sana, naombeni ndugu zangu, humu ndani bungeni mbona kuna hewa nzito, fungueni madirisha. Hivyo tu mpaka naondoka bungeni. Sasa siasa na sayansi wapi na wapi? Sasa huyu jamaa yeye ameenda kule na baada ya kuomba hizo dola bilioni 37 walimkatalia. Wakasema safari hatuwezi kuwa wajinga.
Ndio.
Kwa sababu hatuwezi eti tupitishe dola ngapi? Dola bilioni 37 tumpe Ukraine vitani. Hivi Mwakilembe, kipi rahisi? Kipi rahisi kujamaa, hebu njoo tuongee. Wewe uruhusu msemaji. Bana sisi hapa ni ya kwangu. Ya kwako wewe, ni ya kwako. Hebu tuangalie historia. Turudi kwenye makaratasi. Turudi kwenye makaratasi anasemaje? Turudi kwa wazee tuzungumze nao ili eneo lina kina nani kwa asili. Bwana, ile eneo wakishagundua huko bana, basi chukua. Kwani shida shilingi ngapi? Shilingi ngapi Mwakilembe? Haya ni mataifa tu, maudongo haya, tunakufa tunayaacha, ni ya Mungu. Tuyaache. Haya basi tuendelee na maisha kila siku. Tuwe ni marafiki. Marekani huyu huyu ndo aliyechonganisha Korea Kaskazini na Korea Kusini. Mpaka mwaka 2013 14 walikuwa wanaongea Mwakilembe. Hivi unajua hilo Mwakilembe? Mpaka mwaka 2013 2014 Korea Kusini na walikuwa wanaongea na walikuwa wanashia viwanda, wanashia biashara, mipaka ilikuwa iko wazi kipindi hicho. Juzi juzi hapo walikuwa wanaongea. Imefungwa miaka juzi juzi hapo. Mchonganishi mkubwa ni huyu huyu Watu nyie mnaongea vitu gani nyie?
Marekani.
Hamna nyie, hakuna nini. Yaani sisi tuko kuongea ukweli.
Kweli.
Sasa leo hii Korea Kaskazini na mtume amekuwa mwizi. Anaiba macrypto, anafreeze, wanafungua ma Binance huko, si ma cryptocurrency, Bitcoin, si Bitcash, Bitcoin, wanaweka jamaa na haki, anaiba. Unashangaa tumefilisika. Anaiba mabenki. Anawaiba. Sasa amekuwa sasa tumemwekea vikwazo. Kwani ni lipi jema la Marekani? Mwakilembe ameiba kwa miaka 5, ameiba trilioni 1.5. Na anaendelea kuiba.
Korea Kaskazini.
Ana mahaka. Chumba namba 39. Ana mahaka, wanakuwa trained, wanafundishwa.
Ndio ile wanaitwa Lazarus Group.
Ndio hao. Balaa lake hao balaa lake limeshindikana, hao hawawezi.
Ni hatari.
Ni balaa tupu. Wanaiba, unashangaa kila siku ameacha makombora. Leo hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe ameacha makombora. Ameacha makombora mengine masafa marefu hivi ninavyoongea na wewe. Kila siku ni makombora, ni makombora, ni makombora, ni makombora. Wanalia, wanalalamika, oh, kuna huko. Hata afanyeje? Usipojilinda Marekani anakuja na kupiga na kunyanyasa na kutesa Mwakilembe.
Kweli.
Ulinzi ni wa muhimu sana. Ndio maana mataifa yanayojitambua yamewekeza kwenye ulinzi. Kaenda Marekani kumpigia magoti. Oh, unajua sisi jamani, mbona sasa hizo pato taziji? Eta mimi anaenda kuuliza Mwakilembe, kwa jamaa kweli ni comedian.
Yule jamaa ameenda kuuliza eti, oh jamani, sasa mbona hizo Patriot mbona hazifiki Ukraine, tunauawa huku. Amekwenda Marekani kuomba Patriot.
Mhm.
Amekwenda Marekani eti kuishinikiza Marekani itambue Urusi kama taifa la kigaidi.
Eh.
Amekwenda Marekani eti itambue wamwekee vikwazo vingine zaidi Urusi. Sasa wewe unataka nini?
Mhm.
Mazungumzo hutaki.
Yeah.
Tuzungumze basi tuyamalize, hutaki. Wanataka vita. Anaamini ya kwamba eti anasema kwamba oh, mimi nitachukua Crimea, nitachukua majimbo yote. Utachukua Crimea lini? Anaweza akafa na majimbo hajachukua yale.
Yeah.
Anaweza akaondoka na mimi mwakani nakwambia hivi, huyu bwana kwenye uchaguzi ujao, sawa?
Eh.
Kwenye uchaguzi si 2020 na ngapi? Kwenye uchaguzi ujao huyu bwana ameingia 2019.
Mhm.
Kwenye uchaguzi ujao huyu bwana na kuhakikishia kama akirudi madarakani sijui.
Mm. Mhm.
Umeshaua watu, damu yako ni chafu.
Ndio. Mm.
Ukishaua watu huwezi rudi madarakani hata siku moja. Na aombe Mungu kwamba Joe Biden, na Joe Biden alikuwa anaongea vitu vya ajabu ajabu eti kwenye speech.
Kweli.
Hivi umesikia hivi yule jamaa hawezi mchagua tena Mwakilembe.
Mm.
Labda kwa sababu Marekani inaongoza sisi, lakini sidhani kama watamchagua tena.
Mhm.
Alikuwa anaongea Biden bwana, Fufu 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 what they do fufu fufu, yani fufu fufu nyingi.
Eh.
Watu wanasema fufu fufu when it might be us, when it might be you.
Mm.
When kwa sababu jamaa alikuwa anaongea vitu gani?
Ashazeeka.
Amesema anasahau eti when it might be you, it might be me, it might be you. Sasa anaongea vitu vya kijinga jinga, ameshazeeka. Sasa Mwakilembe amekwenda kule, unapoona anatoka anapanda ndege, maana hali ni mbaya.
Amezeeka na anapoteza memory. Ah,
Unapoona rais anaamua kuvaa suti na kupanda ndege wakati nchi iko vitani, hali ni mbaya.
kweli.
Amekwenda kupiga magoti, na huenda umemwambia wewe bwana unapiga kelele huku, nenda Marekani acha ujinga.
Ehe.
Wamesha kuchoka, nenda face to face kawaone, kaongee nao. Wamesha kuchoka, nenda Marekani acha ujinga, unakaa huku nini?
Mm. Mhm.
Manake hali ni mbaya.
Yeah.
Yajayo
Yanafurahisha.
hayafurahishi, yajayo yatatushangaza.
Ehe.
Hayawezi kufurahisha Mwakilembe, dunia haipo kwa ajili ya kufurahisha.
Eh.
Ukitaka furaha basi jitengeneze. Na hakuna kitu kigumu kama kulinda amani.
Mm. Mhm.
Hakuna. Na Marekani anatumia Ukraine kama ndo yani kama ndo chambo. Marekani yuko vitani na Urusi.
Yeah.
Sasa ataweza? Watawamaliza wote. Na nikwambia Mwakilembe, kwa sababu wanaopigana sasa hivi sio tena eti Marekani.
Ehe.
Sio Ukraine.
Ah.
Ni mercenaries kutoka Lithuania huko, kutoka si Poland, wale si kutoka wapi, wamekodishwa, wanafundishwa kutoka Hispania, wananunuliwa. Hao watakufa wa kutosha.
Mm.
Si utasema sikia wamekufa Poland wangapi? Wamekufa, watakufa wa kutosha sababu wale jamaa Urusi amejiandaa kwa muda mrefu.
Mm. Yeah.
Mchina amesema yeye na Urusi ni ndugu.
Ehe.
Amesema na amesema hivi, Putin amesema kwamba wamegundua kwamba kuna satellite zaidi ya 500 za Marekani, Umoja wa Ulaya ambazo zinamsaidia Zelensky kule vitani.
Mm.
Zaidi ya 500 Mwakilembe. Kwa Mwakilembe mambo ni magumu, mambo ni mukide mukide, mambo ni mupela mupela, ya kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto.
Ah.
Sasa wamelikoroga vibaya Mwakilembe.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona kiongozi anaenda, maana hali yani maji ya moto, hali imefika pabaya, anaweweseka, atapata kama mfamaji, amechanganyikiwa, haoni mbele wala nyuma.
Ndio. Mm.
Inabidi waombe bwana, wewe nenda bwana, wewe nenda kaonge naye.
Mhm.
Ametoka ameenda kule kupiga magoti. Kwa Mwakilembe ni dalili ya kushindwa.
Ndio.
Unapoona rais anapoenda anasafiri ovyo kwa ni dalili ya kushindwa. Na hii imetuthibitishia kwamba yule ni chambo tu, ni kibaraka mtiifu wa Marekani.
Mm. Yeah.
Na bado utaisoma namba. Mwakilembe, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Au una lingine bwana?
Ah, mimi nitakutafuta tena, kuna mambo mengi sana ya kuyachambua, na tutakapokuja tutakuja na kauli ya Emmanuel Macron.
Amesemaje tena huyu bwana?
Emmanuel Macron naye naona anajikanyaga kanyaga.
Amesemaje Mwakilembe?
Anasema sasa jamani, Urusi sasa huyu na yeye yaani anaongea as if apewe heshima, yaani Urusi apewe heshima yake kwa sababu hivi vikwazo vilivyowekwa, anasema sasa hivi sisi hatuna mbadala wa gesi na watu huku baridi itawaua.
Basi.
Kauli